Kwa hiyo studio wakati naenda na watu ukanitoa, si ndio? Kwa hiyo studio upo kazini, nipo kazini, mnaniharibia kazi, si ndio? Kaka, kuwa makini. Habari wazima. Ladies hi. Ladies hi. Wanaume tuseme wuwu. Alafu mkiitwaga mbwa mnakataaga. Inashangaza sana. Kuna kitu nataka niwaambie wanaume. Nafurahi ya kwamba mimi ni mwanaume mweupe. Nafurahi sana. Kwa sababu hii moja, tuko wachache. Ila naumia kwa sababu tuna changamoto nyingi tunazozipitia kwenye maisha. Ya, nitaeleza. Kuna kipindi nilipata kazi moja ya kupika sehemu, nikaenda na wanangu. Sasa kama mwanaume lazima nionyeshe mimi ni mtu wa kufanya kazi ngumu ngumu. So wakati mwanangu mmoja ameniambia, mwanangu wewe washa moto. Kuna mama akasema hapana. Huyu kijana mtamuumiza bure. Njoo mwone tumenye viazi kwa huku. Naenda kumenya viazi lakini roho inaniambia yani why? Kwani moto mimi siwezi kuwasha? Na speaking of kazi, ilishatokea hata kazi za barabara hizi. Nikajitolea. Walitoa tangazo wakahitaji wanaume wenye nguvu na mimi nikaenda, nguvu ipo. Nilipofika tukapangwa, jamaa alivyoniona kwanza nikaona anabadilisha sura, nikawa sijaelewa. Akatuuliza wote, tangazo mliliona? Tukasema ndio, nilikaa mbele. Akasema basi hamna shida, kukatia hapa kwa white mtafanya kazi ya barabara, white utawagaia maji. Wanaume weupe tunapitia magumu mengi sana. Na kuna kipindi ulitokea msiba, nikasema kama kijana niende kwenye mazishi, si unajua. Sasa wakati tumesimama wakawa wanashusha ule mwili. Kama kijana nikasema niende nikasapoti. Kuna mzee mmoja ananijua. Wakati nimeshika yule mzee akasema, jamani samahani, naomba vijana wanne waongezeke kwa yule kijana mweupe pale. So kuna changamoto na niko nahisi sana. Mimi nimemaliza form 6 sikupata nafasi ya kwenda jeshi. Nawaza huenda waliona picha yangu wakasema, ah, tutaua watoto wa watu. Na nafurahi mdogo wangu mimi alipata nafasi, makofi kwa mdogo wangu jamani. Yeah. Alipata nafasi ya kwenda jeshi, na kabla hajaenda jeshi kipindi tunakuwa tulikuwa tunapigana sana, ngumi sana. Si unajua ukuaji. Lakini toka amerudi kuna muda tunagombana, sio kwamba sitaki kumpiga au labda namuogopa, ila kama kaka kuna ile kuonyesha kwamba nimekuwa, tunaelekezana kwa mdomo. Kuna kipindi tuligombana, hakuniongelesha, akachukua picha zake za jeshi akaweka sebleni, alafu akatoka nje. Mimi nilivyozikuta akili inaniambia utaamua upigane au uache. Nikaona sio poa. So ni kitu kigumu sana. Na tunapitia changamoto nyingi nyingi nyingi, sio kidogo. Na wanasaikolojia wanasema kwamba mwanamke ndio mtu pekee ambaye anafanya kitu ili asifiwe, lakini mwanaume ndio mtu pekee ambaye anasifiwa kwanza ndo afanye. Mwanamke anaweza kaamka asubuhi akaji make up vizuri akapendeza, lengo apite mtaani wenzake mwambie jamani, Jenny like what's kama Rihanna. Very normal. Lakini mwanaume unaweza kumkuta kwambia, ah, mwanangu ukipigaga ile shati lako la blue unang'aa kinyama, unasikia ah, kesho analo. Kesho kutwa analo. Churchill Show amekuja nalo. Asanteni sana, naitwa Sam Comedian.